Mtazamaji, hii ni gari ambayo imebeba mbuzi ndani yake, kiumbe ambaye anaenda kutolewa kama chakula kwa hawa chui. Ni chui wenye mistari, yani chui milia au tigers. Sasa angalia huyu sacrifice goat anaachiwa. Kwanza mbuzi unaweza kumuona kwa ndani anapanda juu, lakini anateleza. Hebu ona show inavyokuwa. Kachukuliwa kama pipi. Imagine mbuzi mwenye uzito wa zaidi ya kilo 35, lakini kabebwa tu kama kimfuko na hawa wanyama tiger. Kabebwa na ameondoka naye kama hivyo. Hawa ni viumbe tiger. Tiger wanapatikana katika bara la Ulaya, hasa Ulaya Mashariki, Eastern Europe, lakini pia bara la Asia, na haswa nchi za India, Kazakhstan, China, Thailand, Vietnam, Iran, Russia, Belarusia pamoja na nchi za Mongolia. Hebu cheki, wanagombana kwa ajili ya chakula hapo, fighting for food, mpaka gari ije tena ilete kambuzi kengine. Na watalii wanakuwa hapa, fursa kwao kuangalia. Tourists are enjoying this scene. Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Tumeshashuhudia watu wengi sana wakitengeneza urafiki na wanyama wa porini, kitu kinachoitwa human and wild animals eco friendship. Lakini kuna jamii ya watu wanaoishi nchini Botswana. Hawa ni vunja rekodi kwa urafiki na mnyama simba. Hawa ndiyo jamii iliyo na urafiki zaidi na simba wa porini. A tribe that has most friendship with wild lions. Wacha uone jamii hiyo. Hapa unaweza kuona kundi kubwa la watu wa jamii hiyo wakiwa na viongozi wao, wakiwa escort lion in the forest, wanawasindikiza simba kwenda porini. Ni simba kamili na ni simba wa porini. Unaweza kuwaona. Ni mnyama hatari kuliko kawaida. Simba ni hatari zaidi ya yanga, kumradhi, zaidi ya mnyama yoyote wa mwituni, na ndiyo maana anaitwa King of the Jungle, Lion. Hapo simba wanapewa maeneo. Lions are being given territories. Wanapewa maeneo. Hawa watu wa hii jamii wanaishi kirafiki na simba wa porini. Unaweza kuona katika hali ya kawaida simba watatu wangewararua rarua watu. Simba watatu wanaweza kumaliza kundi la watu 100, kurarua rarua wote. Simba watatu sio kama mmoja. Simba watatu huwa wanajiamini kumwangusha hata tembo. Tuambie katika sehemu ya comment, unasemaje kuhusu urafiki huu wa wanyama na binadamu? What do you think about this friendship between Wild animals and human. And then like the video, subscribe Jenafa, and don't forget to comment below. Muhimu sana.